Tukisoma kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Biblia inasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Biblia yangu ya Kiingereza inasema, for God has not given us the spirit of fear, roho ya woga, hofu, but of power, lakini ya nguvu. Power maana yake mamlaka, nguvu, uweza, utawala, kifalme. Anasema and of love, na ya upendo, na tena anasema of a sound mind. Mind kwa Kiswahili chetu hakiweza kutafsiri vizuri, lakini ana maana ya ufahamu safi. Kiswahili chetu kinasema na moyo wa kiasi. Kidogo haukupatikana msamiati mzuri unaoweza ukamaanisha vizuri alichokuwa anazungumza mwandishi. Sound mind. Mind ni kitu kiko katika nafsi, ni mahali ambapo tunatunza kumbukumbu, tunatunza maarifa, tunatunza ujuzi, uwezo wa kusikiliza, uwezo wa ku reason mambo, wa kung'amua mambo na kutoa maamuzi, sehemu ya mind, uwezo wa kufikiri, uwezo wa kutafakari, namna gani mtu anaweza kaenda kwa kina chini, akachimba, akaenda kwenye mapana na marefu, akatafiti, akaona nini ambacho anakitafuta. Unasema sound mind, maana yake ni ufahamu ambao Mungu anaachilia, ufahamu safi, akili njema, maarifa bora, hekima ipitayo hekima za kibinadamu. A sound mind. Bwana Yesu, tunasema asante kwa ajili ya wakati huu, asante kwa neno lako, asante kwa wakati huu mzuri ambao tunakwenda kujifunza neno lako. Neno lako linaachilia nguvu katika maisha yetu. Neno lako linaachilia uweza, linatupa kibali, linaachilia neema na kutuwezesha katika mambo mengi yanayotukabili katika maisha haya, ili kuweza kuakisi utukufu wako kila mahala na kwa kila jambo tutakalogusa kulitenda. Bwana, kuachilia nguvu zako ukaonekane na kuthibitika kuwa ni Mungu wa rehema, mwenye fadhila ambazo hazikomi milele na milele, kizazi hata kizazi. Tunasema asante juu ya wakati huu wa pekee wa kuweza kubadilisha maisha yetu, wa kuweza kukutana na wewe Bwana, wa kuweza kuhamisha fikra zetu, wa kuweza kuboresha maarifa yetu, kutupatia hekima ipitayo hekima za kibinadamu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunajikabidhi mikononi mwako Bwana, ukatuhudumia sawa sawa na mapenzi yako kwa asubuhi ya leo. Tumejiweka tuko tayari kusikiliza nini Roho wa Bwana analiambia kanisa lako, ananiambia, ananifundisha nini asubuhi ya leo, namna inavyonipasa kuenenda, namna inavyonipasa kutenda, namna inavyonipasa kunena. Bwana, ukachukue nafasi. Roho Mtakatifu, chukua nafasi katika wakati huu, ijapokuwa kwa uchache huu, lakini Bwana naamini kwamba wingi wa neno lako unatosheleza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako Bwana ikatufunike na kutosheleza katika kila hatua, katika kila jambo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tuseme amen. Mstari huu wa 7 unatukumbusha na kutupa picha kidogo ya kile tulichokuwa tunakitafuta na tunakizungumza Jumapili iliyopita.
Tukizungumza uweza, nguvu, mamlaka ya Roho Mtakatifu na namna ambavyo Roho Mtakatifu anaweza kutusaidia katika safari yetu ya wokovu kuweza kupita sawa sawa na kuweza kutembea kwa ufanisi katika kuitimiza haki ya Mungu kwa namna ya ajabu sana ambayo inaachilia wepesi ambao haupatikani kwa namna nyingine ya kibinadamu. Kibinadamu inaonekana ni vigumu, lakini Mungu anatupa wepesi wa kuitimiza haki ya Mungu. Neema yake inatupa wepesi wa kutimiza haki ya Mungu. Tunakuwa tayari tumekufa kwa habari ya dhambi, lakini tu hai kwa habari ya haki ya Mungu, kwa kuwa tayari, kwa sababu Kristo alikufa pale msalabani kwa sababu ya makosa yetu, kwa ajili ya makosa yetu, makosa yetu yote aliyachukua na kuyatwika pale msalabani, na sisi tumepata haki yake ya mwana pekee wa Mungu, nasi tunatembea katika hiyo. Kwa jina lake tuna uwezo wa kufanya mambo mengi na kutamka chochote tuwezacho kutamka tukiwa katika neno lake, na Bwana akalitenda na kulithibitisha kwa ukuu wake. Ni neema ya pekee sana. Sasa mstari huu anasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga. Ukisoma vizuri, ukiangalia vizuri, anasema hakutupa roho ya woga. Ile roho ni herufi ndogo. Kwa maana hiyo kwamba hakutupa roho ya woga, anapokuwa ametuzaa mara ya pili, maana yake hakutupa roho ya woga, kutufanya tuwe na roho ya woga, bali anasema ya nguvu na ya upendo na ya sound mind, na ya kuwa na maarifa ya kipekee. Sasa basi, roho ya woga, tutaangalia hivi vitu vichache hapa. Roho ya woga, the spirit of fear, the spirit of fear. Woga huwa unatusumbua katika maeneo mengi. Kuna watu hata maombi tunayoomba yanakuwa ni maombi ya woga, kwa sababu tunaogopa mambo fulani. Kuna watu kila mara wanapokwenda kulala na kutanaanza kukemea mapepo, kukemea mashetani, kukemea wachawi. Ninakemea Bwana, ninaalika ulinzi wako Bwana, unilinde, utulinde katika jina la Yesu, amen. Kesho tena atakuja tena, Bwana ninaalika ulinzi wako Bwana, damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, hakuna mchawi, hakuna pepo, hakuna mganga, katika jina la Yesu, amen. Kesho kutwa tena, Baba, katika jina la Yesu ninakemea kila nguvu zinazokwenda kinyume katika jina la Yesu, amen. Asubuhi tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nakemea watoto wanakwenda shuleni, naweka kwa mikono yako Bwana, katika damu yako Bwana, wakalindwe na ulinzi wa pekee katika jina la Yesu, amen. Kwenye chakula, katika jina la Yesu, kila roho chafu, kila madawa walio katika jina, oh. Nini katika jina la Yesu, ni kuvunja, ni kuvunja, ni kuvunja kila wakati, ni kuhisi kwamba kuna uwepo wa adui, kuna uwepo wa pepo. Na mara nyingi uta reflect, utaakisi kile ambacho unakiamini kwenye ufahamu wako. Kwa hiyo jambo la msingi sana ni kuangalia namna gani ambavyo unaamini mambo, na unamchukuliaje Mungu, na unachukuliaje damu ya Yesu, na unachukuliaje kifo cha Yesu pale msalabani. Kwa kuwa mimi nikiamini ya kwamba amekwisha kunikomboa, amenitenga mbali na giza, tayari niko katika nuru yake. Sina sababu ya kuhofu, sina sababu ya kuwa na mashaka na ulinzi wa Kristo, kwa kuwa akinilinda leo, analinda maisha yangu yote, analinda milele na milele. Sina haja ya kuomba kila wakati kumkemea adui, kwa kuwa ninajua Kristo anakaa ndani yangu. Mimi kuishi kwangu ni Kristo, na hata tukifa tunakufa kwa Kristo. Kwa nini? Kwa sababu ninaamini kwamba ulinzi wa Mungu ni permanent, ni wa moja kwa moja. Nikisema nimeokoka, roho yangu imeokoka, I am complete, nimefanywa kuwa imara, nimefanywa upya, makale yote yamepita, Ya kale yote yamepita na tazama yamekuwa mapya. Nimekuwa kiumbe kipya. I am complete, perfect. Nimefanywa kwa mkamilifu katika roho yangu. That's perfect. Kwa hiyo sina sababu ya kuendelea kukemea na kuomba na kukemea na kukemea na kukemea na kukemea na kualika damu ya Yesu, kwa sababu ninajua nikialika damu ya Yesu, nimefika hapa kwa mara ya kwanza, nikialika damu ya Yesu kwamba damu yako Bwana iliyotuosha pale msalabani, osha makosa yetu, osha nafsi zetu, osha miili yetu. E Bwana, itakase na mji huu, itakase na mali za mji huu, itakase anga la mji huu, itakase wingu la mji huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nikiomba hivyo nimeamini na sitakuja kurudia tena, kwa sababu it is permanent. Ninaamini kwamba nilichokiomba ni permanent, ni moja kwa moja. Ninapoweka mkono juu ya mtu mwenye pepo kumwombea kwamba pisha katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu na usirudi tena, ninaamini hivyo na hakuna pepo wa kurudi tena. Tunafunga mlango, it's permanent. Anasemaje kwamba nimewapa mamlaka, lolote mtakalofunga duniani limefungwa na mbinguni. It's permanent. Tumelock, litakalofunguliwa duniani mtakalolifungua limefunguliwa na mbinguni. It's permanent. Permanent. Moja kwa moja. Permanent. It's permanent. Kwa hiyo kuna maombi mengi tunayofanya ni ya hofu, kwa sababu tunamhofu shetani, tunamwogopa shetani. Basi unakuwa unaanza kuombea katika jina la Yesu, Baba ninaomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Don't do that. Unatakiwa kumwamini Mungu na kulielewa neno la Mungu kwamba damu yake inatuokoa mara moja, ulinzi wake ni permanent. Unapokuwa wewe umeingia kwenye gari, tayari wewe ni mwana wa Mungu. Mungu hawezi kuleta ajali kama wewe uko vizuri, kwa sababu ukiwa na Mungu mle ndani haina haja ya kukemea. Yaani wewe tu uwe constant na nani? Na Mungu. Uwe na muda mzuri wa kutengeneza privacy, faragha na Mungu. Unazungumza na Mungu, unakaa vizuri na Mungu, unakuwa na muda mwingi wa kusemezana na nani? Na Mungu. Ushirika wako binafsi na Mungu uwe vizuri. Hicho ndio kitu cha muhimu sana. Usiwe unafanya maombi kwa sababu unaogopa shetani, unaogopa kukabwa, unaogopa kufa, unaogopa kupata ajali, unaogopa kuibiwa. That's not prayers. Hayo sio maombi, ni maombi ya hofu. Biblia inasema hatukupewa roho ya woga. Kwa hiyo nikiingia kwenye gari ninajua ninaingia niko na Mungu. Huwa nalala usingizi. Lala usingizi, hata gari itembee kwa spidi kiasi gani, huwa nalala usingizi, kwa sababu ninajua sitakufa bali nitaishi, niyatangaze na kusimulia matendo makuu ya Jehova aliye hai. Kwa hivyo ni swala la ufahamu, namna gani unatambua mambo. Sina sababu ya kukemea kila wakati, sina sababu ya kualika ulinzi kila wakati, kwa sababu ninajua ninatembea na ulinzi. Ninatembea na ulinzi. Siwezi kualika ulinzi, ninatembea na ulinzi. Naalika uwepo wa Mungu, kwamba ulivyokuwa unatoka nyumbani unakuja hapa haukuwa katika uwepo wa Mungu. Ha? Kwa hiyo maana yake ni lazima tuwe na ufahamu uwepo wa Mungu unakaa ndani yako. Mungu akishaingia mara moja amekaa ndani yako. Ni swala la wewe kama unaweza kumfukuza, lakini sio kila wakati Yesu shuka, Yesu shuka, tunakuhitaji Bwana shuka. Ashuke atoke wapi aende wapi wakati yuko hapa? So stop praying Jesus come down. Ila tunasema hivi, mapenzi yako Bwana yatimizwe, ufalme wako uje. Ufalme wa Mungu unakaa wapi? Unakaa ndani yako. Kwa hiyo maana yake unachokifanya ni kuachilia mamlaka ya kiungu, tabia za kiungu, neno la kiungu, neno la kifalme litoke ndani kwako. Vile vinavyokutoka ndani yako ndio ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Wewe ni mtu wa serikali ya mbinguni, unaishi duniani ukiwakilisha serikali ya mbinguni.
Yesu shuka. Yesu hashuki. Yesu yumo ndani yako. Tunasema hivi, Bwana jidhihirishe, sio shuka. Tunasema jidhihirishe. Bwana ajidhihirishe, ajitukuze. Wewe unajiweka tayari Bwana ajitukuze kupitia wewe. Usiseme Yesu shuka. Hawezi. Anasema hivi, mbinguni ndio mahali ambapo kiti changu cha enzi kilipo, na duniani ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanifanyia nyumba ya namna gani niweze kukaa? Anasema lakini ndani ya mtu aliyenyenyekea, mwenye roho iliyopondeka, nitakaa ndani yake. Roho yako imepondeka, roho yako inampenda Mungu, roho yako ina hofu, inatembea katika kicho na Bwana. Ndio mambo ya msingi. Bwana atakaa ndani yako. Akikaa ndani yako, sio swala la kusema Bwana shuka, Bwana njoo. Atoke wapi aende wapi? Yuko hapa. Ufalme wa Mungu uko ndani yako. Kwa hiyo tufanye vitu kwa ufahamu. Amen. Kuna nyimbo nzuri. Nyimbo ya nyimbo ambayo anatakiwa kuimba mtu ambaye ndio anamkaribisha Yesu. Karibu Yesu moyoni mwangu. Hii ni nyimbo ambayo anatakiwa kuimba mtu anayemkaribisha Yesu. Karibu moyoni mwangu. Akishafungua moyo wake, Yesu ameingia ndani yake, ufalme wa Mungu uko ndani yake, tayari vitu vimekaa moja kwa moja. Kinachobakia ni kudhihirisha utukufu wa Yesu aliyeko ndani, ni kudhihirisha mamlaka ya kifalme iliyoko wapi? Ndani. Sasa tena akisema leo karibu Yesu moyoni mwangu, kesho tena karibu Yesu moyoni mwangu, kesho kutwa tena, huyo Yesu anakaaga humo moyoni, anakaribia au haji? Amen. Leo tunavunja madhabahu za ukoo, kesho tena tunavunja madhabahu za ukoo. Hivyo unapovunja havivunjiki. Kwa hiyo lazima ifike mahali tunaelewa kwamba nguvu ya Mungu ikivunja, imevunja moja kwa moja. It's over, it's perfect, it's permanent. Hiyo ndio nguvu ya Mungu. Ninaamini kwamba Mungu ana uwezo wa kunifanya upya na kukomboa akili yangu. Akisha nikomboa, it's permanent. Kinachofuata ni kureflect, ni kuakisi nini? Nguvu, mamlaka, kudhihirisha uweza na nguvu. Tunakwenda pamoja hapo. Tunakwenda pamoja hapo. Tunadili na roho ya woga. Paulo anasema Mungu hakutupa roho ya woga. Kwa mliochelewa, tunasoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Kwa maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali the spirit of power, bali roho ya nguvu, tena ya upendo, tena of a sound mind, moyo wa kiasi, moyo ulioshiba maarifa, moyo uliojaa hofu ya Mungu, moyo safi, a sound mind, wenye ufahamu, maarifa bora, hekima ipitayo hekima za kibinadamu. Amekufanya kuwa taifa teule, taifa takatifu, ukuhani wa milele, uzao wa kifalme. Ukishajua hivyo, huwezi ukawa unaishi kinyonge. Kila siku nakemea pepo, kila siku nakemea wachawi. Katika jina la Yesu ninafunga wachawi wa anga ili wasipite. Ninaweka mbele zako Bwana, naweka mikononi mwako familia yangu katika jina la Yesu. Navunja. Oh, asante. Kesho tena navunja. Oh, asante. Mpaka wengine walikuwa navunja, mpaka navunja, ninavunja, ninakamata upanga, ninafyeka, ninafyeka miguu, ninafyeka mikono. What? Vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka ya nguvu za giza. Hayo mambo yote yanacheza hapa. Pakisha ingiliwa hapa, panaingia na madudu mengine ya ajabu ajabu. Mwili wako unaanza kufunction, unaanza kutenda ya move. Lakini Mungu hakutupa roho ya woga. Hebu tuseme, sijapewa roho wa woga, ila nina roho wa nguvu. Sema tena, nina roho wa nguvu. Mungu ametupa roho wa nguvu, sio wa woga. Unakuta tu njiani, labda umepanda bodaboda, umepanda gari, gari sio inaendaje? Oh, hey, Baba Yesu. Hiyo ni nini? Ni ishara ya kwamba kuna shida hapo. Okay? Usiku nakuta tu umeshtuka. Sasa tatizo. Sisi ni wana wa Mungu. Roho ya woga mbaya sana. Kila siku nakemea roho za laana za ukoo, laana kwa jina Yesu unavunja, kesho tena unavunja, kesho kesho tena unavunja. That's nonsense. Kwa sababu hivyo unavyovunja havivunjiki. Kwa hiyo lazima vio vinavunjika. Ukiwa na roho ya woga utakemea pepo kuanzia asubuhi mpaka jioni na bado halitoki. Mpaka kesho halitoki, mpaka kesho kutwa halitoki. Inaenda yatapoa narudi tena, inapoa narudi tena, yako pale pale. Mungu hakutupa roho wa woga, alitupa roho wa nguvu, the spirit of power. And you believe, unaamini kwamba nikiweka mkono juu ya huyu mgonjwa amepona na haji kuumwa tena. You believe, mimi nimeponywa na siji kuumwa tena. That's the point. Bwana asifiwe sana. Simple. Roho ya woga. Roho ya upendo. Mungu ametupa roho ya upendo. Namba mbili, Mungu ametupa roho ya upendo. Upendo. Penda jirani yako, kupenda mazingira ambayo hayapendeki, kumpenda aliyekukwaza, kumpenda aliyekuchukiza, kumpenda aliyekudhulumu, kumpenda aliyekusaliti, unampenda. Aliyekuchafua, unampenda. Aliyekunyasia, unampenda. Unampenda na unamwombea kwa Mungu. Mungu amsaidie, Mungu ampe neema, Mungu amuwezeshe aweze kujua nini anachokifanya na kinaweza kumsaidia nini. Mungu ampe mwangaza katika maisha yake, Mungu amtetee katika safari yake, aondoe kile kinachomfanya amkosee Mungu, kile kinachomfanya atende maovu, akiondoe in the name of Jesus. Unamuombea mema, unambariki aliyekuwa akikulaani. Huo ndio upendo, hii ndio roho ya upendo. Upendo sio kupenda vinavyoonekana vizuri vya kupendeka. Upendo ni kupenda hata ambavyo havipendeki. Amen. Na kupenda ambavyo havipendeki. Mungu jinsi alivyotupenda, alitupenda wakati tumechoka, wakati hatuna mwelekeo, wakati hatuna kitu, wakati tuko katika hali mbaya. Angalia Mungu alivyokupenda. Kuna wengine Mungu amewatoa wakati wako katikati ya pombe, lakini Bwana alikupenda. Bwana alikuwa na wewe unafaa. Bwana alikuwa na wewe wa thamani. Alikuwa na picha, anajua kwamba sio kwa sababu ya kile unachokifanya, hicho hakidetermine, hakisemi jinsi ulivyo, wala hakitambulishi utambulisho wako wa asili. Anajua wewe nilikufanya kwa sura na kwa mfano wangu. Alikupenda wakati umepotea, Alikupenda wakati umekengeuka, alikupenda wakati umerudi nyuma, alikupenda wakati unayatukana ya Mungu, alikupenda wakati huna muda naye, alikupenda wakati unamdharau, alikupenda wakati humwabudu, na bado anakupenda. Je, ndugu yako akikudharau utampenda? Ndugu yako akikutusi utampenda? Ndugu yako akikusaliti utampenda? Anakupenda. Yesu, pendo la ajabu, alitupenda wakati hatuna mwelekeo, alitupenda wakati hata hatujui kwamba yuko Mungu. Alitupenda, alinipenda kabla sijazaliwa, alinipenda kabla hata sijapata ufahamu wa kwamba Yesu yuko. Alinipenda, alinichagua hata kabla sijakiri ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Alinipenda hata kabla sijashika mic kuhubiri. Alinipenda, niko katika pendo lake, nimetoshelezwa na pendo lake. Alinipenda. Roho wa upendo. Mungu ametupa roho wa upendo kuweza kuishi upendo na kupenda visivyopendeka na kupenda kila mtu, kumpenda kila mmoja. Hata kama anakuchukia unampenda, hata kama anakusaliti unampenda, kwa sababu sio yeye, kuna nguvu iliyoko ndani yake inayomfanya aweze kufanya unachokiona na kifanya. Roho wa upendo. Na namba mwisho kabisa, sound mind, moyo wa kiasi, moyo safi, moyo hapa katikati kwenye maarifa, hapa kwenye hisia, kwenye uchungu, ametupa roho wa moyo wa kiasi, sound mind, usiokuwa na hisia, usiokuwa na mihemko. Amen. Jana tulikuwa tunazungumza na watu fulani hapa, tunazungumza roho ya tamaa inavyoharibu kanisa, inavyoharibu watu. Watu wengi leo hii wanatapeliwa ni kwa sababu walisikia kuna mchongo una hela, kuna dili lina hela. Bwana twende, kuna dili lina hela, kuna mgodi sehemu umetema. Wanapata taarifa za hela nyingi. Ukishaona unaweuka kwa sababu wamesema kuna kitu fulani, kuna jambo fulani, kuna mali fulani zinapatikana kirahisi rahisi, kwa bure bure, kwa kirahisi rahisi, yani wewe tu unaenda. That's tatizo. Ni roho ya tamaa inakusumbua. Tamaa inafanya nini? Inakusumbua. Na tunajiingiza kwenye matatizo mengi kwa sababu ya tamaa. Tamaa inatuletea umaskini kwa sababu tunataka kila kitu. Tunataka, tunatamani, tunataka kila kitu. Tamaa. Tunaingia kwenye matatizo kwa sababu ya kuna dili, kuna dili. Tunatapeliwa kwa sababu kuna dili. Umesikia kuna dili sehemu, iko wapi hilo? Unakwenda kichwa kichwa kwa sababu unakwenda kwenye mihemko. Hauiachi akili yako ifikiri, iende mbele na nyuma kidogo kwamba okay. Tunatapeliwa, tunapotea kwa sababu mioyo yetu haijatulia, hatujazituliza hisia zetu za ndani, hatujatuliza mihemko. Ni tatizo kubwa, na ndicho shetani anachokifanya watu, kuwalimbikizia tamaa. Akipita tu mtu anasema, see, nazubaa kabisa mpaka akili yake inaenda huko, nazubaa kabisa, amepita mdada, nazubaa kabisa, amepita kijana, nazubaa kabisa, anachanganyikiwa kabisa. That's a problem, ni tatizo. Mungu hajatupa roho hiyo. Mungu ametupa roho mwenye moyo wa kiasi. Amen. Sound mind. Yako maarifa yanatosheleza moyo wangu. Iko amani inalinda moyo wangu. The peace inalinda moyo wangu. Very important. Ni muhimu sana. Sound mind ni muhimu sana. Bwana asifiwe sana.
Kiepukana na hivyo, tunaishi kwa Roho Mtakatifu, kwa Roho ambaye Mungu alituumbia. Hakutupa roho wa woga, hakutupa roho wa tamaa, hakutupa roho wa uchungu, hakutupa roho wa makwazo, hakutupa roho wa machafuko. Alitupa roho wa nguvu, roho wa upendo, roho wa moyo wa kiasi. Mambo matatu. Roho wa nguvu tunamuona anadhihirika katika karama zake. Anatupa nguvu ya kunena kwa lugha, nguvu ya kutafsiri lugha, nguvu ya karama za rohoni, nguvu ya kunabii, nguvu ya kiunabii, ya kutenda matendo ya miujiza, karama za imani, nguvu, neno la maarifa, neno la hekima, nguvu. Anatupa roho wa upendo. Matendo ya upendo yanadhihirika. Unakuwa mkarimu, mkarimu, mwenye upendo, upole, mwenye fadhila, mwenye no. Kwa hiyo mambo matatu: tuachane na roho ya woga, roho ya tamaa. Usikurupuke wanaposema kuna dili, kuna chongo, kuna mchongo fulani. No. Kaa chini, tafakari. Bwana, hii biashara inalipa. Yaani leo hii yaani ukiona milioni 1 una uwezo wa kuzalisha mpaka milioni 40 wiki moja. Oh. Unaingia kwenye mtego, roho ya tamaa, nahangaika. That's not. Sisi ni wana wa ufalme, tumetoka kwenye serikali ya mbinguni, tuko hapa duniani kuiwakilisha serikali ya mbinguni. Serikali ya mbinguni, ufalme wa Mungu. Asante sana kwa unayeandika. Mungu akubariki na Mungu abariki neno lake. Karibu swali. Leo tunaenda tunamaliza kwa wakati sana. Tamani saa 4 kasoro tuwe tumeshamaliza. Karibu swali. Karibu swali. Karibu. Ya. Ndio. Sawa sawa. Cha kwanza, ukiona kwamba uko katika hali hiyo, unaombea vitu, unakemea kila siku, unavunja kila siku na havivunjiki. Tatizo liko wapi? Ni kwamba namna unayotumia kuvunja ndio ina shida. Kwa hiyo jambo la kwanza, vita vyetu viko hapa. Bwana asifiwe sana. Wangapi tunaamini hilo? Vita vyetu vikubwa viko hapa. Sio pepo, sio shetani, ila ni namna unavyoamini mambo, namna unavyoelewa. Kuna wakati unakuta tu akisema kitu fulani unakuta hofu tayari imeingia ndani. Hey, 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 hey. Unaanza wakati watasema lete sadaka ya kuikomboa hiyo madhabahu. Utaleta sadaka, lete sadaka ya shilingi 100,000. Ukileta milioni 1 Mungu ataikomboa zaidi. That's a problem. Ni hofu, ni akili yako inakwepa kusoma neno la Mungu, kujua kwamba yote yamekwisha. Pale msalabani alisema yote imekwisha. Ukishajua kwamba yote imekwisha, basi it's over. Kwenye ufahamu wako litoe kabisa hilo swala kwamba watoto wangu, hata kama kwenye ukoo wetu hao watoto walikuwa wanakuwa tu hivi hivi, wanakuwa wahumu humu. Unasikia mwingine sijui amekuwa wapi, yuko kilabuni, mwingine sijui yuko wapi wapi, mwingine sijui yuko wapi wapi. Unakataa Ukishaomba mara moja unakataa kwa jina la Yesu, it's over. Nguvu ya Kristo ina uwezo wa kubomoa na kuvunja kila aina ya laana na mikosi iliyowekwa huko nyuma. Tayari unakuwa ni ukurasa mpya. Nasema yote yamepita na tazama yamekuwa mapya. Sisi ni watu wapya. Basi. So, na imani yako iamini hivyo basi. Hayarudi. Ukiona amerudi basi ujue bado na hofu na mashaka. Mashaka ndiyo yanayomuingiza shetani kwenye akili yako na unaanza kufanya kazi kama shetani. Na kama unatetemeka na shetani, maana yake ni kwamba unamwabudu kwa namna moja ama nyingine. Kwa sababu kitu, hey, oh, no. Inatakiwa ifike wakati ukiona vitu vya namna hiyo vinatokea, pishilia mbali. Tumesema kitu cha muhimu zaidi ni kutengeneza uhusiano wako kuwa mzuri na Mungu. Hayo mambo mengine yote hayana nini? Hayana nafasi. Bwana asifiwe sana. Endelea kukoleza uhusiano mzuri na Mungu, ndio jambo la kufanya. Ukiwa unaendelea kukoleza uhusiano wako mzuri na Mungu, shetani hana nafasi kwa watoto wako, hana nafasi kwenye maisha yako, hana nafasi kwenye familia yako, hana nafasi kwenye ukoo wako, kwa sababu unatunza ushirika wako na nani? Na Mungu. That's the point. Amen. Amen. Mimi nimefika hapa mbingu, nakumbuka nilikuja mara ya kwanza 2016. Toka niliposema kwamba Bwana najikabidhi mikononi mwako, anga hili nalikabidhi mikononi mwako, asante kwa nafasi hii, asante kwa fursa hii, niko hapa kwa jina la Yesu. Ninaomba nione neema yako na mkono wako Bwana, ukinipa nini cha kufanya, nini kuona fursa zilizopo, kuona nini ninachoweza kufanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako kwa wakati nitakao kuwepo. Katika jina la Yesu, na achilia Roho wako aendelee kutenda kazi ndani yangu, na achilia Roho wako wa maarifa na hekima azidi kutenda kazi na kudhihirika ndani yangu. In the name of Jesus, amen. Imeisha, sijawahi kukemea tena, sijawahi kuvunja tena. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwenye ukoo wetu nakumbuka watu wanafanya mambo ya ovyo ovyo sana, wanaolewa ovyo ovyo, wanaoa ovyo ovyo. Na hata kuna mtu ni mdogo wangu hapa, mdogo kwangu, ila ana watoto 6 wanaojulikana. Sawa. Lakini haimaanishi kwamba na mimi nimeathirika. Mimi ni mwingine, mimi ni mtoto wa Mungu. Ninajua kwamba mimi ni uzao wa kikuhani, ni uzao wa kifalme, taifa takatifu. Mungu alinichagua kabla hata kuwekwa tumboni mwa mama. Mungu alijua, aliniweka, alinitakasa kabla sijazaliwa. Na bado ninaamini Mungu aliyenitunza kutoka nimezaliwa mpaka hapa nilipofika, bado ninamwamini kwamba ana uwezo wa kufanya zaidi. Ana uwezo wa kufanya zaidi kule ninakokwenda. Amen. Yaani Mungu aliyenitunza katika safari yangu yote hiyo mpaka hapa, ninaamini ni Mungu yule yule ana uwezo wa kunitunza maisha yangu yote yaliyobakia, siku zangu zote za duniani hapa. Wala sijawahi kukemea. Sijawahi kukemea. Watu wanakunywa pombe sana huko. Wengine wanaenda na kwa waganga. Sijawahi kukemea kwamba yasije yakanikuta. Sina hofu wala sina mashaka kwamba labda siku moja inaweza kunikuta, kwa sababu tayari nilishajichomeka mguu wangu wa kulia na kushoto, nimeingia mzima mzima kwa Yesu. Amen. Ingia tu mzima mzima kwa Yesu basi, hayo mambo hayana. Wewe ndio unakuja kubadilisha historia. Wewe ndio unatengeneza historia mpya kwenye familia yako, kwenye ukoo wenu. Amen. Yeah. Swali lingine.
Swali lingine, swali moja la mwisho. Swali moja la mwisho. Kwa hiyo kukemea kemea ni tatizo. Sio na muda mwingi wa kukemea, wewe una muda mwingi wa kuongea na Mungu. Baba, nimekuja mbele zako, uliye msaada wangu, uliye faraja yangu, tumaini langu. Faraja kama maji baridi katika koo lenye kiu ya muda mrefu. Nafsi yangu inakutamani Bwana, nikujue zaidi, nijue pendo lako, nijue siri za uungu wako, nikufahamu zaidi. Nipe macho, zidi kufungua masikio yangu ya ndani niweze kusikia hekima zako, nisikie hukumu zako, nisikie maongozi yako juu ya maisha yangu. Bwana, tamani nikae katika uwepo wako. Uzuri wako ni uone siku hata siku, Mfalme. Yaani fike mahali unazama kwenye uwepo. Siwe na muda mwingi tunapokuwa tuko kwenye maombi hapa, wewe unaombea Baba katika Yesu, navunja na hayo mambo. Yaani ni wewe unazungumza, ni wewe unafanya, yaani unapoteza muda, kwa sababu namna ya kukaa mbali na ufalme wa adui ni wewe kuwa karibu na nani? Na Mungu. Ukitaka kuwa mbali na shetani, wewe kuwa karibu na nani? Na Mungu. Sio umfukuze shetani. Huwezi kumfukuza shetani. Amen. Huwezi kumfukuza shetani wewe, ila unaweza kukaa karibu na Mungu. Kwa namna unavyozidi kumkaribia Mungu, unakuwa mbali sana na shetani. Mbali mno. Mbali mno. Mbali sana. Amen. Amen. Muhimu sana. Unakuwa mbali sana. Mbali sana. Kwa hiyo Mungu atubariki. Tupige makofi kwa Bwana. Yesu, tunasema asante juu ya pendo lako, juu ya Roho wako wa nguvu. Nguvu, power. Asante juu ya Roho wako wa upendo, the real love, unaotuonyesha kama mfano na kielelezo namna gani tuweze kuwapenda adui zetu, kuwapenda watesi wetu, kuwapenda ndugu zetu, kuwapenda wale wanaotuudhi, kuwabariki wale wanaotulaani. Asante kwa Roho wako wa nguvu anayetupa kudhihirisha utukufu wa jina lako katika chochote na jambo lolote tutakalotia mkono wetu kulitenda. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, unayafanya mambo makubwa ya ajabu ambayo akili zetu haziwezi kutrace, haziwezi kujua, kukagua njia zake imekuwaje kuwaje. Najua jambo moja, wewe Bwana waweza yote, watosha yote. Asante kwa Roho wako anayetupa moyo wa kiasi. Haleluya. Tunasema asante. Wewe ni mwema, nguvu zako, hekima yako, maarifa yako, upendo wako kazidi kukaa ndani yetu na kuweza kudhihirika juu ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kila mmoja anasema amen. Amen. Basi Mungu atubariki sana, kwa kuwa maswali yote yamekwisha na tuko ndani ya muda. Amen. Sasa hivi ni saa 4 kasoro. Kwa hiyo unaweza kusalimia jirani yako, salimia jirani yako, muulize habari za nyumbani, Ulize kama amekunywa chai au hajanywa. Unaweza ukaenda ukamnunulia chai hapo nje, ukamnunulia hata maandazi mawili matatu ili asisinzie ibadani.